Tofali hizi baadaye iliundwa tume na mkuu wa mkoa ikachukua sampuli tofali 42. Tofali zilizoonekana zinafaa zilikuwa 14 kati ya 42.
Engineer mwenyewe.
Eh, ngoja iwekwe juu ya tofali.
Hebu tuzitest.
Oho.
Kwa hili tofali hamna kitu.
Mchanga mtupu hapo. Aha.
Kuna tofali ambalo likiwa zima ukilitupa hili haliwezi kupasuka. Lakini hizi tofali zote.
Ipasuka ni mara mbili. Mara mbili.
Mimi umesikia wewe kaimu mkurugenzi. Ninachohitaji hapa ni kitu kimoja tu. Kwanza, fedha taslim milioni 62 zirejeshwe halmashauri. Na huo muda nawapeni muda wa siku 30. Hao waliosababisha hasara hapa, yuko technician yule na yuko engineer mwingine, warejeshe hizo fedha kwa na huyo ambaye amelipwa hizo pesa. Kwa hiyo mimi ninachohitaji hapa, milioni 62 zirejeshwe halmashauri. Hilo la kwanza. Ndani ya mwezi mmoja. Kama mmemlipa huyo mtu, mumdai hela zetu zirudi. Amefyatua tofali chini ya kiwango. Hatuwezi tukawa na tofali kama hizi. Ukilitupa chini afu unajenga jengo la kuhudumia Watanzania zaidi ya 200,000 au 300,000. Unawahudumia Watanzania zaidi ya 300,000 kwa tofali kama hizi. Ukirusha chini mara moja imepasuka. Tumepeleka maabara, kati ya tofali 42, tofali 12 ndio zimeonekana ziko sawa. Na hapo sio sawa kwa kiwango gani? Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, hakikisheni hizi tofali zinaondoka. Na mtu atakayekuwa analegalega hataki kutoa hizi tofali, kamateni, wekeni ndani.